Si mmesikia ule mzee wa kitendawili amekimbia? Ameogopa kwenda kwa debate kwa sababu hawana agenda. They have no plan, they have no agenda, hawana sera ya kuuza. Kwa hivyo wanashangaa watakuja kufanya nini kwa debate. Na mimi nataka niwaambie, there is one plan in Kenya. Our competitors don't have a plan. They don't have an agenda. That is why they cannot articulate any agenda, because they don't have one. The Kitendawili man, the man of riddles, the man of Kitendawili, the man of TV Mantialala, the man who has no plan, has run away because the people of Kenya are demanding from us leaders to have clarity in what we want about Kenya and the future of our country. Tunaelewana jameni? Ule mzee wa kitendawili amekimbia, amesema hawezi kuja kwa mjadala kwa sababu hana mpango, hajui atakuja kusema nini, hana mpango. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba hiyo debate mimi nitakuwa pale asubuhi na mapema, kwa sababu nataka niwaelezee watu wa Kenya ile mpango tuko nayo ya Kenya Kwanza, mpango ya vijana, mpango wa wajane, mpango ya kilimo, mpango ya infrastructure, mpango ya matibabu, mpango ya kuzalisha chakula, mpango ya ajira. Hiyo mpango mimi Tuesday nitakuwa pale kwa ile debate, kwa sababu Wakenya wanataka kujua wataenda kupiga kura kwa sababu gani, na wanataka ku make informed choices.